Shukuru kwa ujasiri wa kila mmoja. Kwa hiyo tunaomba wachungaji wote ambao tuko nao hapa siku ya leo wasogee huku mbele. Wachungaji wote. Shetani alijitokeza akasema ya kwamba huyu Musa huyu ni mmoja wetu, kwa sababu alikufa akiwa mwenye hasira hasira sana. Lakini Mungu akasema ya kwamba nitatuma malaika kule. Mikaeli akashuka, Biblia inasema akapigana na shetani kwenye mwili wa Musa. Na malaika mkuu Mikaeli akashinda vile vita, akauchukua mwili wa Musa. Na Biblia inasema mpaka siku ya leo Mungu alimzika Musa mwenyewe, ina maana aliuficha mwili wa Musa. Kwa hiyo kuficha mwili wa ndugu yetu ya kwamba wale ambao watakuja usiku kumtafuta wasimuone tena, wawe wachawi, wawe wafumu, wawe wanani, hawatamuona. Tutamfunga hapa kiroho kwa sababu mwili huu ni wa maana sana. Amen. Amen. Biblia inasema siku ya mwisho makaburi itafunguliwa. Ina maana hili kaburi pia litafunguliwa, litakuwa wazi. Ni la maana sana. Tunataka kufunga hapa kiroho. Wachungaji sisi wote tutaomba kwa umoja, na ambaye atamalizia kwa maombi yetu ni Pastor Alo. Tuombe, tuinue mikono juu, sema maneno machache kwa sababu ya eneo hili. Mtakatifu Mungu uliye juu, tuko hapa. Aliposimamisha fimbo Musa, maji yalisimama. Kuna uwezo katika mkono wa mtumishi, kuna uwezo ndani ya mikono ya watakatifu. Tuseme nini siku ya leo? Mahali hapa pamekuwa mahali patakatifu, mahali pako pa kutembelea. Roho Mtakatifu, miliki eneo hili, umetufaa sana.
Mungu Baba uwezo miungu yote, asante kwa kipindi kwa kutumia muda huu kwa kuwa kwenye sehemu hii ya makaburi kuacha mpendwa wako Mungu Baba. Ulijua kwa wakati na kwa wakati na kwa muda tangizi Mungu aliye hai, ulijua kwamba mpendwa kwa tangizi wapo kwa wakati kwa Kristo Mungu aliye hai. Kwa hivyo kuacha eneo tangizi kwa kufa na kwa Mungu aendelee kuzunguka hii eneo hivyo kipindi Mungu Baba, ili ibilisi kuna nafasi, ili ibilisi kuna kufika hapo ili katika siku nzima Baba. Kuna watu katika kuachana na ndugu Mungu aliye hai. Kuna watu katika malaika wa mbingu wajinga kuliko Mungu Baba. Hii ndio ikingo takatifu. Ili shetani kuna nafasi kwa Mungu Baba na Mungu Baba. Amen.
Kwa hiyo tutaweka udongo kama maua takatifu. Biblia inasema wakati Mungu alikuwa amesirika, wakati Adamu amemkosea, akasema ya kwamba kwa sababu umenikosea, mavumbini utarudi wakati utakufa. Kwa hiyo hayo yalikuwa maneno ya hasira ya Mungu. Lakini wakati tumeokoka, tumeingia ndani ya neema na furaha ya Yesu Kristo, tunapoweka udongo huu sio kwa sababu ya hasira ya Mungu, ni kwa sababu ya maua ya kusindikiza ndugu yetu, kwa sababu yale ambayo yalikuwa laana Yesu ameifanya kuwa neema. Kwa hiyo tunapoweka udongo sio kwa sababu tunamtupa kwa laana ya mavumbi, hapana. Tunatupa udongo kwa maua ya kumsindikiza kama mpendwa wetu. Lipigwe makofi neno la Bwana. Kwa hiyo kwa usalama na upendo tumeweka maua haya. Na wachungaji wengine wanisaidie tafadhali.
Nabale bobu matero.
Nini? Nachukua tu haya matukio haya.
Wakati familia inaendelea kuweka udongo pamoja na marafiki, tunaomba viongozi wa mji huu watatuambia neno la kutuelekeza nini cha kufanya baadaye. Lolo lwembo lolo lwangene ma.